Story Yangu Podcast, utajifunza kitu.
Hello guys, how are you? Karibuni sana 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 kwenye episodi yetu nyingine ya Story Yangu Podcast hapa Femina Hip. Na lengo kubwa la Story Yangu Podcast siku zote wanawaambia ni kuhakikisha kwamba unaburudika, unaelimika, lakini unapata madini mbalimbali here and there. And of course I know you love dramas na tu story story tu hapa na pale kwa sababu sisi wote ni vijana jamani, si ndio? So kutakuwa na mambo kama hayo mengi sana humu ndani. Na episodi hii ya leo, it's a very exciting episode kwa sababu mtu ambaye tupo naye, watu wa field yake hamjawahi kabisa kusikia stories. Unajua tumezungumza na wanamuziki, tumezungumza na waigizaji, tumezungumza na comedians, mmeziona episodi zao, lakini hatukuwahi kabisa kuigusia ama kuangalia engo ya wanahabari. And as we all know, sisi wanahabari tunawapaga tu nyie hizo interviews, nyie ndo mnawasikia wageni wakizungumza, lakini kupata nafasi ya kumsikia mwanahabari na yeye akitoa story yake, it's a very rare thing to happen. Na ndo maana kwenye Story Yangu podcast episode hii tuko na moja kati ya promising young journalists ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi, anaitwa Imani Hendrick Luvanga. Ananicheka kwa sababu anajua muda wake ambao waga anafanya yeye kwa watu umefika kwake. Anafanya kazi Crown Media, lakini pia yuko in association with DW, anafanya vitu vyake huko, lakini ana podcast ya kwake peke yake inaitwa Dig It with Imani. Mambo ni mengi sana ambayo yanahusiana na mgeni wetu wa siku ya leo, na story nyingi sana ambazo wewe kama kijana ambaye unatamani kufikia ndoto zako, itakuwa ni story ambayo itakulift from one place to another. So ni kuwa makini tu kwa sababu episode ya leo mimi mwenyewe I'm excited kwa kweli kama nyie tu ambavyo mpo. Lakini kabla tujaenda kwenye story, niwakumbushe tu kwamba hii ni Femina Hip na usisahau kusubscribe our YouTube channel ambayo ni Femina Hip. Hakikisha una subscribe na una turn on notification kwa sababu episode zetu zinakuwa zinaruka huko YouTube, lakini pia kwenye digital platforms mbalimbali episodes za Story Yangu zinakuwa zinawekwa hapa. Nazungumzia Spotify, Boomplay, Audiomack, unazipata episode zetu. So usiache kabisa kutufuatilia huko kwa sababu tunahakikisha kwamba kila mwezi mara mbili unapata episodi mpya. Yani kila baada ya wiki mbili unapata episodi mpya, alafu inakuwa ni unyama sana. So back to our guest, Imani, karibu.
Asante sana.
Sasa leo wewe ndo mgeni.
Nimefurahi kukuona.
Nimefurahi kukuona pia, karibu sana bwana.
Asante.
So how do you feel kwamba wewe leo ndo mgeni? Kwa sababu unajua hicho kitu wanakaaga watu ambao nyinyi ndo mnawakaanga. Sasa leo wewe ndo mkaangwa.
Ah, nasikia poa, nasikia furaha sio tu kukaa hapa lakini kuhojiwa na Chika.
Kiarani. Okay, lakini bwana, kabla tujaanza, mi waga nimeshakutambulisha kwa namna ambavyo I know you, your talent na namna ambavyo jamii inakuview wewe kwamba ni moja kati ya watangazaji ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi na hata mapokezi yako ni makubwa sana kwa watu right now.
Yeah. Mm.
Lakini wanapenda pia mgeni wetu mwenyewe atupe utambulisho wa kwake yeye mwenyewe kwa watu.
Namshukuru Mungu. Mm.
And like I'm giving you a chance to reintroduce yourself.
Mm-hmm. Okay, mimi naitwa Imani Henrik Luvanga kama ambavyo umesema ni journalist, nafanya kazi Crown FM na Crown TV sasa hivi, lakini nafanya kazi pia na DW Kiswahili, lakini DW Academy kama consultant. Nafundisha waandishi wa habari kuandika kwa usahihi habari za ukatili wa kijinsia mtandaoni. Kwa hiyo podcast yangu kama ulivyosema Dig It with Imani imejikita kwenye masuala ya ukatili mtandaoni, ujumuishi wa kijinsia mtandaoni, masuala ya kuzimwa kwa mtandao na sera na sheria ambazo zina govern digital space.
Okay.
Yeah.
Okay, so mmesikia jamani? Nyie mnafikiri episode itakuwaje siku ya leo? Anyways, Imani bwana, umesoma UDSM, degree yako umeichukua pale ya journalism.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni profession yake pia, sio kwamba tu amekurupukia.
Ni mwandishi wa habari kwa taaluma.
Professionally kabisa yuko na degree yake. So mimi natamani nijue wewe wakati unasoma ulikuwa unafanya kazi pia. Yaani movement zako za uandishi wa habari hazijaanza eti na utangazaji eti tu baada ya kumaliza chuo, na ulikuwa toka unasoma.
Mm. Yeah.
Sasa inakuwa ngumu kwa watu wengi kuamini kwamba they can work wakati wakiwa wanasoma. Wewe uliwezaje kubalance muda wako na ilikuwaje kwa sababu ulimaliza chuo bila kusapu pia? So how was it possible?
Mm. Ni vile tu unanioji nikataka kusema na wewe si useme. Yeah, sio rahisi, ni ngumu kiasi, lakini nadhani kama unajua nini unataka, na kwa sababu soko la ajira sio tu kwenye uandishi wa habari, nadhani kwenye kada nyingi.
Tuko promised sana kwamba ukimaliza tu chuo moja kwa moja labda utapata ajira kwa sababu una cheti, kwa sababu utaulizwa uzoefu, utaulizwa umepita wapi na wapi na nini. Kwa hiyo mimi nadhani nilipenda uandishi wa habari na uandishi wa habari ulinipenda. Kwa hiyo mimi na tasnia tulipendana. Kwa hiyo nikaona niende zaidi nje ya box na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam uzuri na wewe umesoma pale na nimekufundisha kidogo kutangaza. Kwa hiyo tulikuwa tunapata fursa ya kujitolea kwenye vyombo vya pale vya chuo, lakini nadhani walikuwa wanatupa support kubwa sana kama unataka, kama unafanya kazi nje.
Mlimani, yes.
Kwa mimi nilikuwa nikijitolea pale, lakini nilikuwa nafanya kazi kwenye mashirika mbalimbali ya nje, lakini main ilikuwa Zaina Foundation ambapo ndo nimejifunza masuala ya haki za kimtandao na ukatili wa mtandaoni.
Yeah.
Kwa hiyo kubalance hivyo ilikuwa tu ni kujipanga kwamba unajua unataka nini, na muda wa masomo unakuta labda umeisha saa 10, una muda hapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa chuo labda mpaka saa 12, sometimes mpaka usiku, weekend nilikuwa nashinda pale kujifunza na nini, na nilikomaa zaidi baada ya kuona kwamba kile ninachokifanya kinaleta matokeo. Ukikaa, watu wengi wanadhani kama Mlimani Media labda haionekani, watu hawaoni, lakini watu walikuwa wanaona. Kwa unakuta unapata simu, unaombwa labda tufanye hiki, Imani njoo umoderate hii session, njoo jaribu kuongea. Kwa ilinisaidia, haikuwa kwamba nafanya ile kazi kwa asilimia kubwa, lakini kwangu mimi nadhani ilikuwa ni sehemu ya kujifunza zaidi nje ya kile ambacho nakipata darasani, kwa sababu unachokisoma darasani ni kama nadharia, lakini ukija nje unapata uzoefu, unakutana na watu, ndo huko unapata connection. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, lakini nadhani ilikuwa ni safari ya kufurahisha kwangu.
Of course.
Yeah.
Lakini mi nafikiri kitu ambacho tulikuwa tujifunze kwenye story yako Imani ni kwamba mwisho wa siku unajua unaenda kazini, umemaliza chuo, wanalalamika kwamba like unaambiwa experience miaka 3 na umemaliza chuo miaka 3 unaitoa wapi?
Ndio.
So now you can see kwamba ile miaka 3 unaipata ukiwa chuo. Kwamba pale pale, yes.
Na wengi tulikuwa tunasema kwamba hiyo experience napata wapi, lakini ukiwa chuo tunapata muda wa kwenda kwenye sehemu za starehe, unapata muda wa kwenda wapi.
Yes. Yeah.
Huo muda ungeweza kuutumia labda kufanya kubalance, sawa, unahitaji kuenjoy na nini, lakini kuna muda unaweza kutenga kama saa moja kwa siku ama kwa wiki ukatenga masaa 2 kwa weekend tuseme, inakuwa rahisi. Kwa hiyo unakuwa una enjoy, unakula bata, unasoma, unajifunza, unafanya na kazi, ndio.
Unafanya na kazi. Exactly. So unamaliza chuo una experience that. So I think that really helps.
Yeah.
So kwa wewe mwanachuo ambaye you're thinking unamaliza chuo alafu utatoa wapi experience, nafikiri ujifunze, kwa sababu chuo I think ratiba zetu zinakuaga fixed sana wanafunzi wakiwa chuoni, inaeleweka. Kwa hiyo unaweza ukabalance muda wako vizuri, ukafanya ukapata ka experience, alafu wengi wao wanakuwaga na boom. So ina maana at least unajitolea ule muda uko chuo mpaka unakuja kumaliza unaingia kwenye mfumo wa kulipwa moja kwa moja ukianza kazi.
Kabisa. Yeah.
Anyways, tukiachana na masuala ya chuo, Imani, ulivyomaliza tu chuo ulipata kazi EFM I think. Lakini ulifanya kazi muda mfupi sana.
Hapana, nilivyomaliza chuo nilianza kazi Jamii Forums.
Okay, yeah, yes.
Kwa hiyo nilifanya Jamii Forums kama intern, na nilikuwa nakifanya kitengo cha matukio na content moderation.
Yeah.
Nadhani ilinipa uzoefu mzuri sana na iliniongezea upana wa uelewa kuhusu haki za kidigitali. Kwa hiyo nilifanya pale kama miezi 6. EFM sikufanya kazi honestly, lakini ilikuwa ni media management mentorship kabla ya kwenda Kings FM.
Aha.
Kwa hiyo nilikwenda pale kama kujifunza.
Okay.
Ndio maana watu wengi walikuwa wanashangaa nilifanya kazi department zote.
Ulikuwa upo kote kote.
Yeah, kwa hiyo nilitangaza, nilifanya kwenye matukio, nilifanya kwenye production.
Okay.
Kwa hiyo miezi 6 ambayo nilifanya kazi department zote za EFM, na ilinipa uzoefu mzuri, ilinipa nje ya boksi zaidi. Sikujua kama ukiwa kwenye media unaweza kuandaa matukio na nini. Kwa hiyo ilinipa kitu fulani kipya na nadhani cha tofauti sana.
Yeah, of course.
Yeah.
Na baada ya kutoka pale ulienda kuwa manager sasa. Okay.
Ni fun kidogo.
Unajua?
Nilitoka, nilipofika Kings nikaambiwa kwamba Imani tungependa uwe manager. Lakini nikaangalia kwa sababu Kings mimi nilifanya field yangu ya kwanza pale. Kwa hiyo nikasema kwamba nakuwa manager, lakini nikiangalia vipindi unajua Njombe, watu wengi wana underrate sana mkoa wa Njombe. Kwa watu wakiona kwanza unaenda Njombe watu he mkoani, ukiacha tu Dar es Salaam, ule mkoa wa Njombe yani kama kijiji fulani, sio tu mkoa, ni mkoa ambao uko kijijini labda mbali.
Yani kwanza mkoani sio Dar es Salaam.
Kwa hiyo hata saiko yangu ilikuwa kwamba wewe umeshatengeneza connection Dar es Salaam, kwa nini unaenda Njombe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilistudy Kings, nikaona kwamba Unakuwa meneja, alafu redio ina vipindi ambavyo kiukweli havihusiani sana na watu wa Njombe. Unajua media nyingi Tanzania zinafuata mfumo wa media kubwa ambazo ziko hapa Dar es Salaam.
Yes.
Kwa hiyo unakuta ile vipindi na nini. Sasa ukiangalia mambo ya milindimo ya pwani, mambo ya vidole juu, mambo ya kukaa vibarazani, sio vitu vya watu wa Njombe.
Sio mambo kabisa.
Njombe mtu mwambie kamwene, mletee numbu, mletee mahindi na nini, apambane na baridi lake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilibidi ni study nikagundua kwamba okay, Njombe ni sehemu ambayo kuna kitu kikubwa watu wanakikosa, hasa habari ambazo zinawahusu wao, kwa sababu unakuta media nyingi, nadhani sio tu Njombe, mikoani, utakuta habari labda zimechukuliwa kwenye media kubwa, labda mtu amechukua Millard Ayo, amechukua wapi, amefanyaje, anakaongezea tu bwana ilisema hivi, kitu ambacho mtu akienda kama ana internet anaweza kukipata kitu kile kile.
Exactly.
Kwa hiyo nikaomba, naomba nianzie kwenye programs, nataka kushape programs kwanza kabla sijapata cheo kikubwa, kwa sababu unajua kuwa na cheo kikubwa alafu media haifanyi vizuri inakuwa tena kama aibu na mzigo na nini.
Aibu na mzigo.
Kwa hiyo nikaona kwamba sikuja hapa kutafuta cheo na nadhani natamani sana kufanya professional yangu kuona kwamba how unaweza kubadilisha upepo, how unaweza kuchange narrative.
Yes. Okay.
Kwa hiyo yeah, nilipaswa kuanza kama manager lakini niliomba kuanza kama programs manager ndio.
Programs. Okay. So ndo baadaye tukaja kwenye manager. Of course, yeah.
Yeah, baada ya miezi kadhaa nilianza kazi Njombe 2021 au mwezi wa 7, 2022 mwezi wa 9 kuelekea mwezi wa 10 ndo nikapandishwa cheo kuwa manager.
Aha.
Yeah.
Lakini you did a great job kwa sababu kuna namna ulifanya Kings ikaungana na Njombe sasa, yani vikawa ni vitu ambavyo vinaingiliana.
Ya sana, na haikuwa rahisi kiukweli, na nadhani sio nadhani, nina uhakika kwamba sasa hivi Kings ni media ambayo media nyingi za mikoani zinaitazama, zinajifunza.
Yes. Tazama. Yes.
Wanaangalia kumbe tunaweza, ujua watu walishazoea kuona event huku zinafanywa na Clouds, ma EFM, mawapi, ma Crown sasa hivi, lakini kumbe wakaona kwamba inawezekana, kumbe hata sisi media za mikoani tukafanya event na watu wakaja.
Yeah.
Of course haikuwa rahisi mara ya kwanza kwa sababu Njombe watu muda wote wanawaza kulima, wanawaza kwenda mashambani. Kwa hiyo kuwa convert kwamba wabadilishe upepo waje wasikilize labda issues zinazowahusu na nini, kidogo ilikuwa ngumu, lakini baadaye walivyoona kwamba wanapata kitu, akija mtu anajifunza.
Yeah.
Njombe inaongoza kwenye vitu vingi, utapiamlo, ukatili wa kijinsia na nini.
Yeah.
Kwa hiyo tulivyokuwa tukitengeneza matukio tunawaita kwamba bwana njooni, kuna elimu kuhusu lishe bora, watoto wasipate utapiamlo, watoto wasidumae. Tunawaita kuna elimu kuhusu mambo ya ukatili, usibakwe, watoto wasichezewe, wasifanye nini. Wakawa wanaona okay, hivi ni vitu vyetu, labda tunawaita, tuna event, tutazungumzia mambo ya ukimwi. Njombe ilikuwa inaongoza na bado inaongoza, nadhani iko katika ile mikoa ambayo iko juu. Kwa hiyo watu wakawa wanaona okay, kumbe ni vitu ambavyo vinatuhusu, ni relevant, na sisi tulijitahidi zile event ziwe local, tusizifanye kimjini mjini. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya event ambazo hata wasanii hatuiti kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo tulitaka watu wapate ushawishi ule kutoka kwao. Kwa hata wasanii tulikuwa tukiwachukua wasanii wa Njombe.
Okay. Wa pale pale.
Tukienda sana labda tutaenda Makambako, Iringa kidogo na nini.
All right.
Kwa hiyo tulitaka kutengeneza ile community ambayo wanaweza kuamini, wakawa influenced na waandishi wa habari wa kwao, wasanii wa kwao, kama sijui ni wanamuziki, sijui waigizaji wa kwao wa pale pale nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo nadhani hiyo ni kitu ambacho pia imeleta hamasa kubwa kwa wasanii na watu mbalimbali wenye vipaji, kwa sababu walikuwa wanapata chance ya kuonekana, wanapata kazi na nini.
Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema sio tu mimi peke yangu, Kings FM imekuwa na mchango mkubwa pia kwenye tasnia ya sanaa kwa Njombe.
Wow, that's amazing.
Yeah.
Sasa ulianzisha pia podcast.
Ndio.
Yes, na podcast yako inafanya vizuri though haujatupa episode like lately naona mambo yamekuwa ni mengi bado.
Yeah.
So let's talk about the podcast. Kwanza ulianzisha kipindi ambacho kidogo podcast zilikuwa chache, mitikio bado ulikuwa ni mdogo. Uliwezaje kuipush? Ina wasikilizaji ambao ni loyal, inasikilizwa na inafanya vizuri. Uliwezaje? Na idea ilitokeaje?
Yeah, ni kweli Chika, yani kuanza podcast kwanza nilikuwa nawaza, unajua ukiwa kwenye level ya management unaona kwamba nilikuwa najiona kabisa nasahau uandishi wa habari kwa sababu nilianza kidogo Kings, kwamba nitaingia kwenye kipindi cha Kingdom, nikawa naitwa mpaka Kingdom Queen, nikafanya kama wiki mbili nikaona kwamba mzani haubalance kwa sababu unajua mimi ni trainer pia unaitwa au unasafiri, kuna mambo ya management.
Yakakushinda. Yeah.
Kwa hiyo nikaona majukumu yananizidia.
Okay.
Nikawaza sasa nifanyaje? Mimi naamini sana katika kujifunza.
Kwa hiyo nilipata training moja hapa Dar es Salaam, nilitoka Njombe nikaja, ilikuwa inafanywa na Media Convergence by that time, saizi inaitwa Tech and Media Convergence. Kwa baada ya ile training walikuwa wanafundisha kuhusu mambo ya uandishi wa habari na usalama mtandaoni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi ni interest yangu. Baada ya pale kwa discussion ikawa kwamba mbona waandishi hatuzungumzi sana kuhusu hivi vitu, watu wengi wanakuwa wa hacked, wanapata changamoto na nini na vitu kama hivyo. Kwa tulifundishwa pia mambo ya content creation. Sasa ikawa kama tunaweka promise baada ya ile session kwamba baada ya hii training utafanya nini kwenye content creation.
Unafanya nini? Okay.
Watu bwana wakaanza kutoa ahadi, bwana mimi nitaandaa sijui nitafanya website, mimi nitafanya YouTube.
Oh.
Nakumbuka nilibaki peke yangu kama nimestuck sasa nawaza nitafanya nini. Nikifikiria YouTube, okay, YouTube inahitaji audio, inahitaji visuals na nini.
Video, yes.
Nikiwaza niko Njombe, unapata wapi watu, unaona unapata wapi set na vitu kama hivyo.
Ni ngumu.
Kwa hiyo kama inatakiwa iwe video, niliwaza nikaja tukapata idea fulani kwamba labda tu tunafanya kama video, unampigia mtu simu, mtu anaona kabisa mpaka simu inaita unavyoongea na mtu na nini. Lakini nikawaza network itakuwa inakatika, inafanyaje.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye nikaondoka kwenye ile training, niko nyumbani tu nachakata nawaza. Sasa ikatokea kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Leons, alikuwa anakuja Njombe anafanya mambo ya content creation. So alivyokuja tukawa tunapiga story. Hey, Imani, unajua unafanya vitu vizuri sana na nini, lakini like, ungekuwa kama na ka platform kako hivi na nini. So nawaza sasa nitafanya kitu gani? Ndo akaja na idea, bwana tu, kwani usianzishe podcast? I'm like okay, it's a good idea, lakini sasa naanzaje na nini? Kwa hiyo akasema let's explore together and na mimi nafanya mambo ya content creation, naweza kukusaidia na nini. Kwa tukaanza pamoja. So the question came, jina linakuwaje na nini na nini. Kwa mpaka kuja Digital with Imani ilikuwa yani tumeshakuwa na majina kadhaa, tumewaza, tumeshirikisha rafiki zetu wengine kuuliza itakuwaje na nini.
All right.
Kwa hiyo actually tulianzisha podcast kama sehemu ya kulearn. Kwa hiyo sasa nikampigia Asha ambaye alikuwa ni mkurugenzi, ambaye bado pia ni mkurugenzi wa Tech and Media Convergence.
Okay.
Nikamwambia mimi nina idea bwana ya kuanzisha podcast. Asha akafurahi. Sasa unapanga kufanyaje? Shughuli ndo ikaanzia hapo.
Mm.
Nataka tu ile unajua ile una idea lakini haujaishape.
Haujaishape.
Sasa Asha is very very serious. Nadhani kwa watu ambao wanamfahamu wanajua kwamba ni guide mzuri sana, lakini inahitaji pia na wewe ujipush uwe serious.
Okay. Okay.
Asha alikuwa anatoka kwenye kazi zake, tunakaa tunakesha hata mpaka saa 9, ananiambia bwana, hapa hii description hujaandika vizuri, hebu inyooshe. Hapa hebu fanya hivi, focus, unajua ya unataka kuzungumzia ukatili wa mtandaoni wapi? Be specific, kundi lako gani litakuwa kipaumbele na nini. Ananiambia unajua vijana wengi mnafeli, mnakuwa na concept nzuri lakini unakuwa na wazo pana kiasi kwamba ukija kuanza kulizungumzia ni unatapatapa huko hapa na pale.
Yes.
So alinisaidia sana kupata focus ya podcast yangu kwa sababu ujuzi nilikuwa nao, nafahamu, nafundisha mpaka watu, lakini sasa ni kitu gani ambacho naweza kukiweka kwenye podcast, that was a bit challenge. Kwa Asha alitusaidia sana, then ndo tukaanza process za logo na nini. Baadaye ndo nikawaza kwamba okay, this will be also a good place kwangu mimi kupractice uandishi wangu wa habari vizuri, lakini pia kuendeleza kuaminisha watu zaidi kwamba mimi nafahamu sana kuhusu mambo ya haki za kidijitali.
Yeah. All right.
Na episode ya kwanza tulimfanyia Asha, and the fun fact ni kwamba tulifanya episode ya kwanza, tulianza kurecord na Leons, tulienda ofisini kwake, tunafika nyumbani kadi haina materials.
Ah, yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama Mungu wangu, ama tuache na nini na nini. But kama unavyosema pia, mimi ni kati ya wale waanzilishi wa episode Tanzania wachache wa kwanza, na watu wengi walikuwa hawajui.
Mm. Yes.
Kwa hiyo tena tulivyokuja kuianza kusema kwamba jamani kuna kitu kinaitwa podcast.
Podcast.
Ndo nini? Nasikiliza wapi?
Inakuwaje? Yeah.
Kwa hiyo inabidi tena uanze kuelezea jamani podcast ni kama redio ya mtandaoni, ni kama nini. Yaani unaanza kutoa lecture sasa, unaelezea, nikawa na post status na nini.
Yes.
Kiukweli ilikuwa ngumu, lakini baadaye nikaona watu wanaendelea.
Yes.
Na kweli mi kama unavyosema saizi imefika time hata ikifika tarehe 15 ama tarehe 1 hujaweka episode, simu vipi?
Mm.
Mbona umetuuza?
Mbona umetuacha?
Hatuoni episode na nini ya.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri, na podcast imenisaidia sana kupata deals nyingi nje ya uandishi wa habari na nini, kwa sababu watu wanaona kualikwa kwenye international and national dialogues kuhusu mambo ya kidigitali na nini, lakini kutoa zile platforms za mijadala.
Okay. Mm. Yes.
Kwa hiyo imekuwa na mchango mkubwa sana kwenye mambo ya tech na digital rights, and nadhani ni kitu ambacho kinanipa nguvu ya kuendelea kuhakikisha kwamba inasonga hata nikiwa busy vipi.
Mm-hmm. Okay, sasa wewe ni mtu ambaye ama ni mwandishi ambaye unadili na mambo ya Social issues pamoja na mambo ya ukatili wa kijinsia, unyanyasaji wa kwenye mitandao na nini. Mimi natamani utupe mkasa ambao ulishawahi kukuumiza sana wa unyanyasaji kijinsia ambao yani like ni moja kati ya mkasa ambao ulikuumiza sana katika mikasa ambao uliwahi kuisikia ama uliwahi kusimuliwa kama mwandishi.
Mimi mikasa nakutana nayo mingi sana, Chika, especially nilivyoanza kufanya podcast ya Dig It with Imani. Mingine naisimulia kwenye podcast, mingine siisimulii kwa sababu mwingine anasema tu nahisi nikiongea na wewe nitapona, au mwingine anakuambia tu naomba unisaidie niende wapi, sitaki kushare story yangu kwenye podcast.
Okay.
Kwa nakutana na mikasa mingi sana, mingine hata ambayo haihusiani na digital, kwenye labda mtu hajafanyiwa ukatili kwenye mtandao, kama episode ambayo nilitoa Mei Mosi, ilihusu ukatili lakini kwenye media houses. Ni msichana tu alinitafuta akaniambia, nadhani hiyo ni moja ya story ambayo iliniumiza sana. Actually hakunitafuta yeye, alimtafuta mkaka, huyo kaka akanitafuta mimi. Akaniambia, Imani, hebu soma hii message, then nimempa namba huyu dada atakutafuta. Kwa nikasoma story yake, of course aliandika ndefu kwamba alikuwa akifanya kazi Mbeya. Alivyokuwa anafanya kazi Mbeya, unajua media mtu unapenda pia kupata, sidhani tu kama media peke yake, nadhani hata kazi nyingine unapenda kupata experience tofauti. Kwa hiyo akaambiwa, bwana, huku mshahara utakuwa mkubwa, njoo ufanye kazi kwenye mkoa mwingine. Kwa akaona it's a good chance, akaacha kazi, akaresign Mbeya, akaondoka kwenda mkoa mwingine Mtwara.
Yeah.
Amefika pale usiku, unajua safari ya Mbeya na Mtwara ni ndefu, bosi ndo amempokea, anamwambia sasa, ehe, inakuwaje?
Ni mbaya, yeah.
Anaanza kumshikashika na nini.
Yo.
Kwao nilivyosoma ile story iliniumiza, nikampigia nikamwambia, ehe, kwa hiyo vipi? Akaniambia, bwana, kiukweli hiyo story imeniumiza, saizi tunavyoongea hapa sina kazi, nipo tu na yani hata afya yangu ya akili sio, yani sio ile, siko sawa.
Haiko sawa, yeah.
Kwa hiyo nilikuwa kweli na mshawasho kuona kwamba this story ni exclusive, na ilikuwa nadhani mwaka jana December. You can imagine nimekuja kupublish story May.
Ni mosi.
Kwa hiyo nikaanza kumsaidia yeye kwanza. Kwa kweli ni mwandishi wa habari, nikamconnect na watu wa TAMWA. TAMWA ikabidi waulize kama kule Mbeya ni mwanachama wa media, wana hizi club za waandishi wa habari. Kwa wakamshughulikia na nini, nilivyoona at least yuko sawa, na yeye akaniambia mimi naweza kuongea, I'm strong enough, naweza kuzungumza na nini, lakini ni story ambayo inaumiza, na ukiangalia ni wengi wanapata experience kama hiyo.
Okay. Yes, media houses zina mengi.
Ni wengi, media houses zina mengi sana, na kama ulivyosema si tunahoji tu watu, lakini ya kwetu imekuwa kweli mganga hajigangi, tunashindwa kuzungumza.
Hatupati pa kusema. Acha tu.
Kwa hiyo mimi napata story nyingi, Chika, na za huku mtandaoni ndo
Yes. Okay. Ah, people are going through a lot.
yaani hizo ni nyingi, hasa wanachuo, wanawake tu wengine, tulirekodi tu mapenzi yalizidi na nini, lakini saizi ananisumbua, ananiambia ataziachia, atafanyaje na nini na vitu kama hivyo.
Akabu
Kwa hiyo kiukweli mikasa ni mingi sana, na niseme kwamba ninachoshukuru Mungu ni kwamba unajua ukifanya kitu ambacho unakijua, yani kusema tu kwamba kuna hii story ya wengine watajifunza, wengine watachukua ile kama somo, hawatarudia, lakini nadhani the most important thing ni kumsaidia yule victim.
ni mingi. Yes.
Kwa mimi hata ukiona story nimeweka kwenye podcast kwamba mtu amefanyiwa hiki na hiki, episode zangu ni more zaidi kuelimisha, kutaka watu wachukue hatua, lakini nahakikisha kama ni victim nimemsaidia kwamba bwana, nenda hivi, hapa unaweza kukutana na mwanasaikolojia, hapa unaweza kwenda dawati la jinsia, hapa unaweza kwenda kwenye cyber crime desk, labda polisi na nini hivyo.
Umeshamsaidia. Okay.
Yeah.
Lakini what's your take kwenye masuala ya kurekodi hizi video? Kwa sababu mwisho wa siku ni victim, na funny thing ni kwamba watu wanaona kama yanatokea, watu wanaona madhara, vingine zinavujishwa, wengine ndo wanatoa mahela hayo mengi sana, lakini still people are recording the videos, still people are just repeating the same mistake. Watu wanarudia makosa yale yale. So what's your take kwenye hili swala la watu kurekodi wakiwa faragha?
Unajua Chika, ukisikia hizi story, watu wengi wanasema kama wewe, watu wanapata elimu, wanaona mikasa na nini, lakini wanachukua, wanaendelea kurekodi.
Yes. Wanaendelea kurekodi.
Lakini nilichojifunza kwa experience ambayo nimekuwa nayo kwa hii miaka kadhaa wakati nafanya kazi kwenye digital space ni kwamba kila mtu ana story yake ya tofauti. Kwa nini kilimfanya arekodi?
Exactly. Nini kilisababisha arekodi?
Yes, yani kila mtu ana story yake tofauti.
Yes.
Kuna mwingine hata hajui kama alirekodiwa, imerekodiwa.
Kama ilirekodiwa, yes.
Kuna story moja Episode hiyo inaitwa It's Me Against My Phone. Ni dada alijirekodi, tena aliniomba hii story, naomba uishare, lakini tu sauti usiweke kama ya kwangu na jina. Ni kwamba kawaida tu Snapchat, it's my phone, it's my pictures, na record tu za kwangu.
Yeah. Ni privacy yangu.
Akapoteza simu, mtu akachukua, alivyochukua akamwambia sasa tunafungua account, tunasema kwamba unajiuza na picha zako tunazo, unaona eh? Kwa hiyo kuna story tofauti nyingi. Mwingine ndo hawa scammers wa mtandaoni. Sasa sikiliza, nataka ujirekodi, labda unachezea chupa, sijui unafanya nini, nitakupa pesa, nitakupa labda dola 500,000.
Mtumie.
Ukiangalia mtu hana hata bumu hana. Unaona eh? Kwa hiyo ni stories zinakuja tofauti tofauti.
Yani.
Kwa kabla hujalaumu kwamba mbona unaona story nyingi, mbona unaona nini? Mwingine yani unajua inatokea tu, sisemi kwamba ni kitu kizuri, lakini kuna story tofauti tofauti sana nyuma ya, sio kwamba wote wana story moja.
Yeah.
Sikatai kwamba wapo ambao wana rekodi wenyewe kwa kutaka kwamba ya, nimeamua, lakini majority hawajui, majority wana story tu nyingi. Kwa hiyo mimi ambacho naweza kusema ni kwamba mlinzi wa taarifa zako ni wa kwanza ni wewe mwenyewe, na usimwamini mtu. Mapenzi yanakolea sana, lakini mwisho wa siku hatuna guarantee. Hata ukimwamini mtu, acha zile asilimia za kumpa doubt ya kwamba ni binadamu na yeye, na binadamu anabadilika.
What if, yes.
Kwa hiyo kama binadamu anabadilika, na wewe lazima uwe makini kwamba mwisho wa siku chochote kinaweza kutokea, na akibadilika binadamu hujui atabadilika lini, kwa sababu tuna marafiki wengi, tuna watu ambao walikuwa ndugu zetu, lakini sasa hivi sio marafiki zetu tena, ama ni marafiki zetu lakini tumeongeza mipaka tu kwamba bwana, listen, urafiki wetu utaishia hapa, sio kama zamani.
Exactly.
Kwa hiyo usimwamini mtu na tuache hii michezo. Yani mimi ninachoweza kusema usiseme kwamba simu si yangu, yani usirekodi.
Usiamini mambo ya yeah.
Don't dare, yani usijaribu kwamba kusema kwamba simu ya kwangu bwana, ni privacy yangu, ni picha za kwangu na nini.
Don't record.
Mwisho wa siku hujui una apps gani, apps gani zina track na nini, kwa sababu kwenye digital safety pia kuna apps ambazo wewe umekubali terms zao na conditions zao, na wengi tunakubali hatujasoma.
Bila kujua, bila kusoma, yes.
Kwa hiyo huwezi jua mwisho wa siku, pamoja na kurekodi wewe, nani ana access na akaunti yako, nani mwisho wa siku ana access na simu yako, ataipata lini na wapi.
Exactly.
Kwa hiyo nadhani suluhu ya kwanza, usiruhusu mazingira yoyote ya kurekodi, sijui ya kurekodiwa, kama kweli unataka kutokukumbana na haya majanga.
Usirekodi. Yeah. Yeah, kwa kweli jamani, msirekodi under any circumstance.
Yeah. Yeah.
Katika condition yoyote. Wewe kama hujarekodi usirekodi tu ndugu yangu. Kama umerekodi wewe fanya tu ufute, kwa sababu hiyo simu ikipotea sijui itakuwaje. Imani, ulienda DW, uliwezaje kupata nafasi?
Ndio.
Kwa sababu ile ni platform kubwa sana sana sana.
Nadhani ilikuwa digital opportunity.
Okay.
So mimi ukiniuliza ni fun story mpaka leo, ukiniuliza kwamba Imani ulipataje hii chance ama nani alikupendekeza, kwa sababu watu wengi wanahisi kama Imani anatudanganya.
Yeah.
Lakini mimi nilipigiwa tu simu.
Okay.
Nakumbuka ile siku nilikuwa hapa Dar es Salaam, tulikuwa tunafanya, kuna event ya digital rights inaitwa FIFA, Freedom of Internet in Africa.
Okay.
Ilifanyika hapa Dar es Salaam. Nikapigiwa simu, Imani, kuna intern hapa DW Kiswahili, na tumepata recommendation kwa watu wengi kwamba wewe unaweza kuwa ni mtu ambaye unafaa.
Uje, yes.
Kwa huwa naamini kwamba ni kutokana na mimi napakia sana maudhui yangu mengi mtandaoni ni kazi zangu.
Yeah.
Maisha kidogo sana, labda mpira, ushabiki kidogo, lakini nadhani asilimia zaidi ya 90 ni kazi zangu.
Kazi.
Kwa hiyo huwa mara nyingi napenda kuonesha kwamba mimi naweza kufanya kitu hiki, nafanya hiki. Lakini kabla ya DW Kiswahili nilikuwa nafanya kazi na DW Academy kama trainer na consultant kwenye masuala ya digital rights.
Okay.
Kwa hiyo
Okay.
naweza kusema kwamba sijui specifically nani alinirecommend, lakini niliambiwa ni watu wengi ambao walitoa recommendation zangu wakati wao wanatafuta intern, kwa sababu wana hizo program na wanapata intern kwa njia tofauti tofauti kwenye radio wa shirika, kwa kuangalia waandishi ambao wanafanya vizuri na nini. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya some clips bado nikiwa Kings, hata kama nilikuwa manager, nilikuwa nafanya news anchoring, nilikuwa natoa muhtasari wa habari na nini.
Yeah.
Kwa hiyo na watu walikuwa wakiziangalia zile, yani wewe sio muda tutakuona BBC, sio muda tutakuona DW na nini.
DW, yes.
Kwa hiyo huenda pia zile zilikuwa na mchango fulani. Kwa hiyo sio opportunity ambayo kiukweli niliomba, sitaki kuwa muongo kwamba sijui nilituma CV, niliapply, nilifanya nini.
Na mchango. Okay.
Hapana, nilipigiwa tu simu kiukweli.
Haikuwa hivyo. Okay. So tupe experience ya kuishi Ujerumani na Bongo.
Yeah.
Utofauti nini kwenye lifestyle kabisa? Yaani tuzungumzie profession, achana na uandishi sijui kule na huko, lifestyle, maisha ya kawaida tu.
Bwana, maisha ya kule magumu.
Ugumu upo kwenye nini?
Ugumu upo kwenye kuzoea.
Okay.
Unajua huku Bongo mimi naweza tu nikaenda baa nikakutana na mtu, oya mambo, tukapiga story na nini. Nadhani cultural shock ya kwanza mimi ilionikuta, Wajerumani wanasalimia kwa kusmile. Kwa kuna kasmile fulani ambako mimi naona kama kanakuja kwenye ufeki, kama kanakuja kama kanakataa.
Okay.
Like ile ukikutana na mtu ni
Tayari ushamsalimia.
so sisi unajua kwa Bongo tumeshazoea mtu akikusmailia unaona kama labda ananijua, maybe ameshawahi kuniona sehemu.
Yeah.
Kwa sasa nilikuwa nikikutana na watu ile napata shida, unakuta mtu so you smile back alafu unaanza kuanza hi, au unakuta mwenzio ameshafika maili 100.
Mbona wanakusmailia? Ameshaondoka.
Kwa hiyo nadhani hiyo ni difference ya kwanza ambayo mimi ilinipa shock, lakini baadaye nilizoea.
Okay.
Lakini kingine bwana, kule kuna mtu mwenye time na mambo ya mwenzie.
Okay.
Kila mtu yani ni hata kuja kwangu wewe ukitaka kuja utaomba appointment. Nitakuuliza weekend unafanya nini? Labda sina kitu, basi nikualike nyumbani kwangu uje kula.
Okay.
Nitakuuliza una allergy una nini? Lakini sasa sisi huku nyumbani ni mwana tu kashatimba nyumbani, oya nimekuja, kuna nini?
Niko makumbusho ila naweza nikaja kwa
Uko wapi? Njoo tule na nini.
au umepika.
Umepika hivyo. Kwa hiyo watu bwana wanaishi kwa budget.
Alright.
Nadhani that's the biggest lesson ambayo mimi nimejifunza, very big lesson, kuwa na budget, kujua pesa yako unaitumia kufanya nini, lakini pia time. Yaani kule watu wanaenda na time. Akwambia bwana tutakutana saa 2 ni saa 2. Na sio tu kazini.
Kamili.
Kwa sababu kule bwana hakuna kwenda saluni kupanga foleni.
Ni appointment.
Hakuna sijui ni una book appointment yako online kwamba bwana utasukwa saa 11 na saa 11 huo umefika pale, utasukwa utaondoka.
Uwe pale. Yes.
Kwa hiyo hakuna mambo ya kwamba shoga kidawa, nakuja kusuka niko saluni kwako hapo foleni kubwa. Hapana, kila mtu na sijui saluni iwe sijui unaenda kutengeneza kucha au unaenda kufanya makeup na chochote kile.
Muda wake.
Kwa kila kitu ni muda, muda ni mali, kwa sababu kuna watu wengi tu wanafanya kazi kwa masaa. Kwamba bwana mimi nitakuja nitafanya kazi yangu masaa 2 naondoka nitaenda kufanya kazi nyingine masaa 3. Kwa hiyo mtu mmoja unakuta hata ana kazi 3 4 kwa mara moja. Kwa hiyo jambo la kutunza muda nadhani wenzetu wako mbele zaidi, lakini ukija kwenye hizi public services wenzetu wako makini sana.
Wako vizuri sana. Okay.
Sikuwahi kuona umeme umekatika hata kwa sekunde.
Ah.
Kama ni treni itachelewa, mtaambiwa bwana leo treni ita delay, na mtaambiwa na sababu kwa nini treni ina delay.
Okay.
Hakuna mambo ya kusema sijui naenda kulipa ushuru sijui wapi, ni barua yako itakuja kwenye sanduku lako la nje, utaikuta barua, bwana kuna bili unatakiwa kulipa, kuna kodi unatakiwa kulipa, utasoma kodi yako, kama ni control number iko pale utalipa na nini.
Utalipa, mambo yameisha.
Ya, lakini matumizi ya cash pia kule ni machache, muda mwingi ni card na nini, na nadhani kitu ambacho na sisi huku tumeanza kidogo, lakini wenzetu wako mbali ya.
Card. At least kuchanja chanja. Alright. Sasa wewe kama mtangazaji, mi natamani uniambie kwa sababu wewe ni mtangazaji na ni wa kike na upo kwenye media houses. Ni jambo gani ama changamoto gani ambayo uliwahi kuipitia ikawa ni ngumu sana kwako ama ilikukwamisha ama ilikurudisha nyuma?
Mi changamoto haijawahi kunikwamisha. Namshukuru Mungu nilipata mentors wazuri sana tangu nikiwa chuo.
Okay.
Kwa mimi ni yule mtu ambaye ni mgumu, yani utani challenge, nitakuangalia, nitacheka, tunaendelea kusonga mbele.
Okay.
Kwa yani there is no way utanirudisha nyuma, sijui iwe kwa maneno kwa nini na nini. Lakini nilivyokuwa Kings nakumbuka kama nilivyokuambia mi Kings nilifanya field pale. Kwa watu wengi karibia ofisi nzima mimi walikuwa wamenifundisha kazi. Nilikuwa na kwenda kazi kwanza kazi Kings kama na miaka 24 na nimekuwa manager nikiwa na miaka 25. Kwa ule udogo, kuwa mwanamke, kufundishwa kazi ni kitu ambacho kilikuwa hakikai vizuri kwa watu, kwamba udogo atatuongoza nini, katoka chuo juzi kwanza.
Tumemfundisha wenyewe kazi.
Kazi tumemfundisha sisi wenyewe. Kwa watu waliacha kazi.
Alright.
Naandika barua bwana, kwa heri kama staff watano. Wakaresign. Kwa unaweza kuwaza kwenye situation kama hiyo una handle vipi. Alafu pembeni unasikia maneno, yani hapa tunaacha kazi ili bosi aseme kwamba tunaondoka wafanyakazi yani tuache kwa mpigo ili ionekane kwamba tunaoacha kazi ni wengi na Imani ndio aonekane kwamba ndo kirusi.
Ndo shida.
Kwa hiyo tukiondoka wengi, bosi atamuondoa Imani, sisi tutarudi.
Rudi.
It was a very big challenge kiukweli. And kuna muda nilikuwa narudi nyumbani nalia. Kesho nikiamka asubuhi niko strong, ehe. Kwa hiyo ikafika time nikasema okay, kwa level iliyofikia sasa hivi Nikilegalega hii kazi itanishinda. Nikamwambia, nikaita kikao cha dharura, nikasema okay, nawapa siku 3, kwa hiyo naomba kila mtu akakae akajifikiria, alafu uniambie kwamba unataka kuendelea kufanya kazi ama hutaki. Kama una resign ndani ya hizi siku 3 resign.
Uresign.
Ili nijue nabaki na nani, kwa sababu unakuta time ambayo una resign kidogo watu wana resign, ulishaanza kutengeneza team, ulishaanza kutengeneza ile culture ya kuishi, culture ya kufanya kazi. Kwa hiyo unajua kabisa umepanga kikosi alafu watu tayari wanaondoka na nini.
Wanaondoka.
Kwa hiyo ile ilisaidia kidogo, watu wakapata shock, he, kumbe kanaweza.
Kwamba hajali hata.
Kwa hiyo pale kidogo heshima ikarudi, na watu walikuwa wanajaribu wanatikisa kiberiti, utampa majukumu labda mtu hafanyi na nini.
Ilikuwepo. Yeah, afanye.
Kwa hiyo pale nikaanza kufanya kazi professional, haya niandikie barua, mkopi HR na yeye aone na nini.
Okay.
Lakini kitu ambacho mara nyingi wanashukuru ni kwamba mabosi wangu pale Kings, wenye redio walikuwa pamoja na mimi sana. Waliniambia, ya, tunakuona ni kijana, ni mdogo, ni mwanamke, lakini tunaamini wewe unaweza kuipeleka Kings sehemu unayotaka. Kwa nikienda nikiwapa idea kwamba saizi nataka tuanze community outreach, tunataka kufanya hiki na hiki na hiki, mnataka kufanya hiki, ya sawa sawa. Na nadhani ilifika Kings time nzuri ambayo Kings walikuwa beneficiaries wa mradi wa DW Academy unaitwa Media Viability. Kwa hiyo walitusaidia sana kushape.
Okay.
Unajua media nyingi za mikoani kupata mikataba hakuna, ule ufanyaji kazi mzuri hakuna.
Yeah.
Kwa hiyo walikuwa wana shape media houses local kwenye maeneo kama manne, kwenye mambo ya content, kwenye mambo ya utawala, kwenye mambo ya fedha, lakini pia kwenye mambo ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza pesa na media zinakuwa sustainable.
Exactly. Okay.
Kwa hiyo ile project nadhani ilifika wakati mzuri na mimi ndo nilikuwa naanza, kwa hiyo it was an opportunity kwa mimi kujifunza na kuimplement kile ambacho najifunza.
All right. Kile ambacho unajifunza.
Kwa hiyo ilinisaidia ndani ya hiyo miaka 3 ambayo nimekuwa Kings.
Yes.
Kiukweli Kings imepata sura mpya, watu wa dawa, watu, iko da, iko wapi na nini?
Yes.
Na nadhani ni kati ya media chache sana Tanzania ambazo hata zina website, zina nini, unaweza kuenda ukapata taarifa zake ukaona.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni fursa yenye changamoto, lakini ilikuwa ni fursa nzuri ambayo imenikuza, imenipa experience ya tofauti sana katika umri mdogo nadhani, na of course imenikomaza.
Okay.
Yeah.
Sasa kabla tuingie kwenye mambo ya mahusiano ambayo ndo pendwa ya watu, inabidi tumalize na hiyo mada ndo mada pendwa kwa vijana.
Kumbe watu wanapenda mahusiano.
So watu wanahoji ukaribu wako na mtangazaji mwenzio Salim Kikeke ambaye unafanya naye kazi. Sasa wanatamani wajue, kwa sababu wengi tunaofuatilia podcast at least we all know kwamba ulifanya naye podcast ikatoka and it was great, lakini watu wanajiuliza uliwezaje kukutana na Salim na sasa hivi unafanya naye kazi, na ni moja kati ya jambo ambalo limefanya pia wewe umeipata ile spotlight na kupokelewa na Watanzania.
Yeah. Ndio. Ni swali ambalo kiukweli linaulizwa na watu wengi sana sana sana.
Yes.
Imekuwaje? Si wengine tunamtafuta hata hatumkuti.
Wewe umetoka Yes.
Yeah, nadhani niliwahi kushare story yangu mimi ya kukutana na Salim. Mimi unajua tukiwa waandishi, sio tu waandishi, hata tasnia nyingi unaangalia wale waliofanikiwa. Salim mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa namtazama sana.
Yeah.
Na hata chuo pale UDSM Mchika, wewe umesoma pale, unajua tunaambiwa mtazameni Salim na nini.
Yes.
Tumeangalia sana Dira ya Dunia bwana, tumeangalia mno.
Yeah, sana.
Kwa hiyo na sio tu kwamba tulikuwa tunaangalia kwamba kwa sababu Salim anafanya kazi kwenye chombo kikubwa, of course Salim anajua, yani ni mtu ambaye unaweza kumtazama, unaweza kujifunza, he is humble na nini ya.
Exactly. Na ukajifunza.
So mimi ni mtu waga na dea. Nilivyokuwa mwaka wa pili chuo nadhani kama sio watatu, nilimDM Salim. "Hi Salim, napenda kazi yako, I'm impressed and I'm learning from you." It was just as short as that. Kwa hiyo ya akaniambia, "Imani, thanks, asante sana and I'm glad kwamba you are learning something from me." Tukaishia hapo. Hatukuendelea kuwasiliana wala nini. So 2022 mi nilienda London, Uingereza. And nilikuwa panelist. I was the youngest panelist kwenye panel ya Trust Conference inafanywa na Thomson Reuters. Kwa hiyo nilikuwa nimealikwa kama panelist na trainee kwenye program inaitwa Changemakers. So ile program walikuwa wanaangalia vijana ama mtu yoyote ambaye anafanya anything ambacho ni tofauti kwa dunia, and by that time ndo harakati za podcast nilikuwa naanza na nini. So hata Thomson Reuters wakati ananiuliza, "So una mpango gani kuhusu digital rights?" Nikasema I'm aiming to start my podcast na ndo naanza. So wakati nafika London nilikuwa kama nimepublish episode mbili nadhani.
Okay.
Kwa hiyo wakati nimeenda London nikamtext Salim, actually sio kumtext, nilimDM tena Instagram, "Hi Salim, mimi ni Imani, niko London, nimekuja kwenye nanili Trust Conference." "Ah, upo hapa hapa London na nini? Okay."
Basi tunaweza kukutana. So that's where tulikutana. Na yeah, mimi sio mtu ambaye yule nasema kwamba namuadmire Chika, nimekutana naye, the first thing, let's take a picture. No.
No, you didn't do that.
Kwa mimi yani wewe umekuwa mentee wangu na nimekuwa nikikwambia mara nyingi, what matters it's umeongea nini na yule mtu and maybe kitu gani umekitengeneza.
Yeah.
So Salim nakumbuka alikuja, sisi tulikuwa tunamaliza programu yetu jioni, alikuja jioni mpaka hotelini pale, tukakaa kwenye restaurant ya pale, tukapiga story sana, nikampa historia yangu, nikamweleza nimesoma UD bwana, nimetoka nikaenda Jamii Forums, nikaenda EFM, saizi niko Njombe na nini. He was very impressed, akasema okay, nachoweza kukwambia bwana, kuna ma legend ambao ni wadogo. Legend sio lazima uwe umri, yani we kwa wewe ulivyofika hapo tayari we ni legend na nini.
Sio lazima uwe na umri umeenda, yeah. Okay.
So from there nikamwambia bwana, mimi nina podcast yangu na inajihusisha na vitu kama hivi, na umeshakuwa sana mtandaoni, kwa sababu Salim nilikuwa namfuatilia, nikamwambia sijawahi kuona picha ya mke wako, sijui mtoto wako, nani nani, it's just work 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 work. Nataka tuzungumzie kwamba how unaweza kutofautisha maisha yako ya kazi na maisha yako binafsi, kwa sababu watu wengi hasa vijana tunafeli hapo.
Separate maisha personal, yes.
Sisi tunataka hata as long as yani ninapoenda tu pale pa nakula, niko mtandaoni, nafanya nini, nimeenda baa, niko hivi.
Saa hiyo hiyo. Yeah.
Nikasema so mimi nafanya hivyo, lakini inaweza kuwa kwamba wewe utatuambia nini na nini, umeona eh? So natamani watu wasikie kutoka kwako na nini na nini. So tukadesign pale, akaniambia yeah, tunaweza kurekodi. Kwa sababu mimi nilikuwa London zaidi ya siku 3, tulikuwa kama nadhani wiki 2 nadhani. So tukapanga tena, ndo tukaenda tukarecord. And the fun fact ni kwamba mimi sikusafiri na vifaa vya kurekodia. Kwa unaenda kumrekodi source afu na yeye unamuomba bwana, naomba nirekodie na mic yako, naomba nirekodie nini na nini.
Uje na mic. Okay.
Hivyo nilikuwa na iPhone of course, na nilikuwa sijui kama iPhone ina quality nzuri. Ilikuwa ni episode yangu ya kwanza kurekodia na iPhone yangu. Akaniambia tunaweza kurekodia simu yako.
Oh.
I was like, he, kweli?
Yes.
Akasema so tunachohitaji tu ni sehemu iliyotulia basi na nini.
Yeah.
So tukapata sehemu hiyo of course iliyotulia, nikaangalia, akanionyesha hapo, akaniambia tunarekodi kwa simu yako na nini.
Ina pick sauti vizuri sana.
So of course mimi Salim ndo aliyenifundisha kurekodi podcast na simu yangu. Kwa hiyo tukafanya pale, and then the video tulifanyia, yeye alikuwa na stand nzuri na simu nzuri, ile video ya promotion pale.
Okay.
So that's where mimi na Salim ndo tuka connect, tukabadilishana namba na nini. And of course baada ya kushare sasa ile story mtandaoni, tuambie baada ya kunywa hiyo kahawa, kwa sababu the first picture we just took a selfie, tunakunywa kahawa.
Mlienda wapi?
Baada ya hiyo picha mlienda wapi?
Mlienda wapi?
Comments zilikuwa kama hizo, tuambie na nini na nini.
You know, I mean, people think umepata nafasi kufanya na Salim kwa sababu you have a relationship with him.
No, yes, watu wengi wanafikiri hivyo na nini, lakini it wasn't that, na haitokuja kuwa hivyo kwa sababu mimi ni professional na Salim ni professional.
You know what I mean? Yes.
Watu wengi waliofanya naye kazi wanamfahamu, wanajua how professional he is.
Exactly.
Kwa hiyo that's it. And baada ya pale ndo hivyo akanifollow back na nini, of course it was a big thing.
Of course.
Yeah. Kwa hiyo yeah, tukawa tu tukionana mtandaoni, nita like post yake, ata like post zangu na nini, tunaongea mara kadhaa kidogo, kama kuna issue of course, nikipata issue labda ya professional nataka kumuuliza, namuuliza kuna issue hii na hii labda nifanyaje. Nakumbuka hata wakati napata chance ya DW nilimuuliza Salim, nikamwambia from there mimi na Salim tunataniana, tajiri nini na nini, naye ananiitaga talent vipi yeye. Yeah. Kwa hiyo oya talent, nikamwambia Salim nimepata hii chance ya kwenda Deutsche Welle, nifanyaje? Nilimtumia message. Instead of writing back alinitumia voice note, oya ukipata chance ya kufanya kazi international media, go for it, hata kama ni siku moja, go for it.
Nenda.
So akanitumia ile voice note, I was like, ah, okay, this is a big thing.
Yeah.
So yeah. Ni hivyo, na nadhani from Salim mimi pia najifunza vitu vingi sana, kuwa calm na nini. Unajua kuna vitu ukivipata unachanganyikiwa, hey, ni mimi na nini na nini, but I'm learning from him, sio kuchukulia poa, lakini kukiendea kila kitu taratibu.
Usikipanikie. Yes.
Kuna shairi tulikuwa tunasoma shuleni, siharakie maisha. Kwa hiyo hata hii imenifunza mimi kwamba usiharakie fursa. Fursa ikikuja, ukitake slowly unaweza pia hata kuperform vizuri zaidi na ukapata fursa nyingine.
Exactly.
So ni hivyo, na hata sasa hivi tulivyokuja kufanya kasri ni kwamba Malkia na Mfalme ya of course imeongeza ukaribu wetu zaidi kwa sababu tunafanya kazi pamoja na nini, and yeah, I'm learning a lot from him. Na kujifunza, unajua sio lazima mtu ukae darasani, kwamba Waswahili wanasema kusoma hujui hata picha uone.
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu unajifunza kwa kuona, unaona kwamba kuna kitu Kwa hii scenario mi labda ningetake it this way, lakini ukiona yeye anavyo act unaona kwamba okay, this is another way mimi pia nimejifunza kama ni kulearn, kutatua matatizo na vitu kama hivyo, yeah.
Lakini yeye akafanya hivi. Alright. Sasa tuje kwenye kipengele pendwa bwana. Hivi Imani, what is your deal breaker kwenye mahusiano? Yaani kitu gani ambacho kikifanyika kwenye mahusiano yako inabidi tu yaishe?
Mi sipendi uongo.
Okay.
Yeah. Kwa hata sipendi uongo.
So uongo tu?
Mimi sio tu kwenye mahusiano, kwenye maisha yangu.
Okay.
Sipendi uongo. Kwa hiyo na uongo, yani kuna mstari mwembamba unaotofautisha uongo na unafiki. Kwa hivi vitu vinaenda pamoja. Kwa hiyo mimi mtu ukiwa real, hata nikikukuta mimi tu, yani ile tu kwamba nile hata nikukute nyumbani, mzazi akikukuta, nadhani mamangu ndo alinifundisha. Mamangu anakuambia hata nikikukuta hapa unaiba, niambie tu ndio nimeiba. Then hiyo issue imeisha.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni uongo huo una, yani vikona kona sipendi. Kwa hiyo hata nikikuta kama ni mpenzi wangu amecheat, niambie tu kweli nimecheat. Basi.
Ila hiyo ni ngumu kwa wanaume kukubali kwamba kweli nimecheat.
Then ndo deal breaker.
Okay, so kosa sio kucheat.
Yeah. Kosa sio kucheat, lakini tu niambie ukweli, yeah.
Kosa ni kudanganya.
Kwa sababu kwenye kucheat kuna sababu nyingi, yeah.
Okay.
Kwa sababu and the issue sio tu kwamba kuniambia ndio nimecheat, niambie pia na sababu.
Okay.
Bwana nimecheat kwa sababu hii hii na hii, kwa sababu usikute kweli amecheat, kumbe mimi ndo sababu, yeah. So we fix together, kwa sababu utaacha wangapi kudanganywa na yani kucheat, watacheat wengi, sio kwamba yani utaacha wangapi, utafanya nini na nini na nini na nini. Kwa mimi napenda tuzungumze, to solve challenge, sio tu cheating, chochote kile ambacho kimetokea, kwa sababu kwenye mahusiano it's not only kuhusu cheating, kuna vitu vingi. Kwa hiyo yeah, mimi ukinidanganya kiukweli unakuwa umenikata moto big time.
Ndo deal breaker. Alright. Hivi Imani, kwa nini hupendi mambo ya makeup, sijui ma lipstick, sijui nini? Nilisoma comment moja kwenye page yako. Wewe dada upakage hata lipstick. Why?
Nadhani tu imetokea. Kuna stage nilikuwa kama nilivyomaliza form 4, mimi nilikuwa najiremba sana.
Alright. Viti zako.
TBT zangu nilikuwa najiremba kweli, lakini nadhani ilikuwa tu ni stage ya ukuaji. Yani kwa ilifika time, nadhani by the time nilikuwa na miaka 17 hivi, nadhani 16 hapo kweli nilikuwa nanunua mpaka zile, nikipewa hela ya matumizi shuleni na hakikisha kwamba nina makeup kit, nina nini, nina nini.
Okay. Okay.
Lakini baadaye it happened nikajiambia mbona kama nikiwa tu natural napendeza zaidi na kuwa comfortable.
Unakuwa comfortable.
Yani unajua mimi kupaka makeup ile kuanza kujifuta, naenda nasalimiana na mtu na mhug, naanza sorry, my makeup sijui sija ikafanya nini.
Ah!
Yani naona kama mi ni mtu ambaye napenda kuwa free.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sio tu makeup, hata kinachonifanya nisiweke dawa nywele ni hiyo ile kukaa kwenye dryer, nikae pale, imeungua hapo, kuna kidonda kimetokea nini. Nilikuwa nikienda saluni na mamangu naona hii imeungua, sijui nywele imenyonyoka, imefanya nini, nikasema ya nini?
Zitakaa natural.
Mimi napenda simplicity sana.
Okay.
Yani napenda maisha simple na napenda kuwa comfortable.
Okay.
Kwa sio tu kwenye makeup, hata nguo, yani kuvaa nguo kwanza kuvaa. Yani napenda kurelax ni kama sio kwamba sivai nguo fupi, navaa nguo fupi.
Hautaki. Iwe comfortable. Okay.
Lakini nikivaa nguo fupi pia napenda niwe comfortable kwamba si nimeamua toka nyumbani nitavaa nguo fupi, kwa hiyo sianzi masuala ya
Sivuti. Kuivutavuta.
niko comfortable, nimeamua kama ni paja lionekane, this is how nimedecide kudress leo. Sasa kujishusha shusha naona pia sijui, labda kwa sababu nimekuwa nikifanya kazi around watu professional sana, na nimekuwa nikifundishwa hivyo na mentors wangu wengi kwamba ukiwa professional act professional, huwezi kuwa unaongea na mtu. Kwa hiyo with that naona ni poa nikiwa sina makeup, ni poa nikiwa na mabwanga yangu.
Unajishushia marks of course.
Napata hayo maswali mengi hasa kwenye clip zangu za ujambo. Wewe dada, kila siku umevaa masuruali mapana, sijui nini na nini, unazo ngapi?
Umevaa suruali. Wewe dada, hizo suruali unazo ngapi?
You see that eh?
Yeah.
Mashati unavaa mapana, masuruali mapana. Mimi hii ndo style yangu ya kuvaa na napenda.
And they'll have to accept that. Yes.
Na najua kwamba napendeza. Na uzuri ni kwamba kwenye hii industry yetu, sio tu sisi waandishi wa habari, hata ukiwa msanii, ukiwa nani, as long as ni kioo cha jamii, kila mtu atakuja na maoni yake.
Exactly.
Sasa ukichukua kila maoni, yani utajikuta baadaye mwingine anakuambia mbona mwembamba sana wewe dada, unenepi?
Utachanganyikiwa. Yani.
Jamani, hata makeup upaki. Kesho utakapovaa hiyo nguo anataka uvae, kila siku kutuonesha vimiguu. Kwa hiyo yani unajikuta kwamba hakuna jema.
Hamna jema kwa wanadamu.
Kwa hiyo mwisho wa siku naamua tu ni dress kwa style ambayo mimi napenda.
On socials hamna jema. Watapokea tu.
And of course napenda kuona watu wakipaka makeup wanapendeza, kama Chika mara nyingi nikiangalia, mdogo wangu kapendeza na nini.
Kashanimaliza hapa ndo anaanza kunisifia.
Yeah, Simaanishi kwamba sina discourage watu kupaka makeup. No, napenda pia kuona watu wakipaka makeup, wakivaa zile nguo ambazo mimi watu wananishauri nivae. Of course mi napenda fashion, napenda pia kuona watu wamependeza.
Yeah, exactly.
Kwa hiyo sio kama nisipofanya mimi basi atafanya mtu mwingine. Sio lazima wote tuvae nguo fupi, sio lazima wote tupake makeup. Kuna wengine tunapendeza tukiwa natural na tunamshukuru Mungu. Sio sina mabaka, nikipata chunusi ni natural, ni kawaida. Kwa hiyo sio kwamba hey, na nini tafute hiki nini nini. Mimi yani hata nikiamka asubuhi sipendi kuanza kuji nani nani sana.
Unawe.
Futa langu la mgando liko wapi? Wa kazini.
Kazi iendelee.
Eh.
Okay, hivi ukisikia unaenda kwenye date, ni first date. Wewe kama msichana, huwaga unajiandaa vipi? Yaani ni zipi zinakuwaga tips zako ukiwa unatoka like ni first date?
Mi kama nilivyokuambia napenda simplicity. Kwa kila kitu mimi na simplify.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukanialika we date afu ukahisi kwamba ama yeye ndo kanialika. Unaweza ukanialika nikakwambia ya naweza kulipa bill ama tunaweza kushare bill.
Okay.
Kwa hiyo ni kawaida. Nadhani hiyo hata ukienda Ulaya, watu wengi nikiwasimulia hii story wanacheka. Naambia ukialikwa bwana, kuna kualikwa na kuna kukaribishwa. Kwa hiyo unaweza ukaalikwa bwana, nakualika leo twende kwenye kahawa ama twende sijui hiking wapi. Kwa kama kuna gharama zozote sio kwamba utalipiwa.
Mnagawana.
Mnagawana. Mimi napenda simplicity. Kwa hiyo nikialikwa date, nitahakikisha tu kwamba nimevaa vizuri, nimependeza kama ninavyopenda kuvaa. Lakini lazima niwe na akiba yangu. Kwa hiyo anything kikitokea. Sio kwamba unakuwa unavimba, hapana, lakini tu siamini kama kwamba ukialikwa date ni kwamba aliyekualika ndo atalipia kila kitu.
You're good. Okay.
Na nadhani inatengeneza bond nzuri kwamba ile itaondoa ile notion hasa ya wanaume wengi kwamba haya ni manzi unamuita anaagiza chakula cha 20,000, cha 50,000, sijui cha shingapi, anakula kidogo anaacha.
Okay. Afu anakula kidogo anaacha.
Ya nimekula kidogo nimeacha, lakini we can share bills na ni sawa tu.
Lakini nimelipa. Okay.
Yeah.
Na wewe kwenye mahusiano unaangalia nini? Do you consider kwamba pesa ndo kila kitu au mkikubaliana kwenye mapenzi pesa mnatafuta pamoja?
Dada, akili. Mi sitaki pesa yako, pesa itaisha, lakini nataka kutumia akili yako mimi nipate pesa.
Okay. Alright.
Kwa hiyo nishauri, how can I make money? Kwa sababu unajua ukinishauri naweza ku make money nyingi kuliko hiyo utakayonipa wewe.
Okay. Okay. Vijana mmesikia lakini ila kwani Imani upo single kwenye mahusiano?
Na mimi siko single, niko kwenye mahusiano ya.
Okay. So
Na boyfriend wangu ana akili sana, ndio maana niko naye, yeah, he's genius.
okay. Wow. Wow, that's amazing. Bwana shemeji, maua mengi kwako, akili mugaie na wenzio. Ila si wengine hataki akili.
Ya, mimi nataka akili kwa sababu mi napenda kutafuta pesa na enjoy kufanya kazi, na unavyo enjoy kufanya kazi ukapata pesa, mi nikitumia pesa yangu yani nikiona natoa pesa yangu nalipia kitu, I'm like, ah, okay.
Yes. Ya kwako. It feels good actually. This is amazing.
Yeah. Na sipendi yale mahusiano ya kuwa mtegemezi, sijui naomba hela nikasuke, sijui nini na nini, pesa za kupimiana.
Yeah. Mambo ya kucha.
I don't mean spend pesa, ukinipa napokea, lakini sio kwamba nikuombe kila siku naomba hela nikasuke, sijui naomba nikafanye nini na nini na nini. Unajua kuna ile namna msichana ama mwanamke ukijiweka, mwanaume anajiongeza tu mwenyewe, hapa naweza nikafanya kitu. Ukiona kuna kitu mwenyewe unafanya, leo umeenda saluni umerudi, atachoka hata mwenyewe kila siku yeye awe tu anasema wow wow, kesho tu atakwambia kafanya unachotaka, utajua mwenyewe, utasuka, utanunua nguo, utafanya nini, just go do your shopping.
Kwa ambulance. Okay.
Lakini ile ukiwa kila siku unaomba, mimi naona pia kama kero, afu pesa ya kuomba nahisi kama unapimiwa fulani hivi. Kwa sababu unaweza kusema naomba pesa, basi 200,000 itakutosha.
Kama ya masimango.
Labda ulitaka 500,000.
Lakini pia kuna kitu, mfano kama mtu anakulipia kodi yeye, hauna ule uhuru kwa sababu kama analipa yeye kodi that means pale ni kwake pia.
Na hiyo kitu huwa siruhusu kwa sababu ya huwezi kuniambia kwamba labda kama tu tumekubaliana kwamba tumeamua kwamba sasa hapa ni kwetu, tulipe kodi wote.
Yeah. Pale unakuwa kwake.
Lakini kama najua ni ghetto nimepanga mwenyewe, talipa kodi yangu.
Mapambano yataendelea mwenyewe.
Ya mapambano yataendelea. Yeah.
Hivi so far kwa ambavyo umeevolve na career yako imekuja kwenye spotlight sasa hivi. DM kwako kunafananaje?
Mi DM napokea nyingi toka zamani, hata kabla sijapata spotlight.
Okay.
Though saa hizi naweza kusema kweli zimeongezeka. Ni nyingi. Na ni kawaida nadhani.
Okay.
Yeah. Na mi najibu DM sana.
Aha, wewe unajibu kumbe vijana wanajibiwa kule.
Inategemea umeniandikia nini.
Aha, okay.
Yeah. Sijibu kila DM, lakini DM iliyonyoka, hai Imani, naitwa fulani, nataka hivi hivi na hivi na hivi, ya.
Unaijibu. Nataka kitu fulani, okay. Okay.
Umeshajieleza yani kutosha na kujibu, lakini sio ile habari dada.
Hi.
Mambo hizo hazijibiwi.
Kwa kweli hiyo unaweza ukasubiri sana, lakini ukienda straight, bwana, hivi hivi na hivi na hivi, nasoma na
Tuachane na hizo DM ambazo ni za serious issues. Wabongo wanakuwa na drama zao nyingi sana. So DM gani ambayo ilikuwa ni ya, a funny DM ambayo ushawahi kuipokea?
DM nyingi mtu anakuambia tu, mwingine anaweza tu akakuDM akakwambia jitahidi unenepe dada, then huwezi jibu DM kama hiyo, dada jitahidi unenepe sijui nini na nini.
Okay.
Yeah, DM nyingine ni kawaida tu zile za appreciation na kukubali, napenda kazi yako na nini, and of course na respond to DM kama hizo, kama ya asante, nashukuru na nini hivyo.
Napenda unavyofanya. Mara nyingi ama
Lakini pia nadhani inategemea na unavyojiweka. Mimi sipokei funny DMs nyingi sana.
okay.
Yeah.
Kwa sababu watu wanaangalia na the way ulivyojirepresent kwenye social.
Yeah, nafikiri pia the way ambavyo you present yourself.
Yes.
Yeah.
Alright. Sasa we maisha yako mengi sana yanaonekana kama yako kwenye profession yako tu. Do you have a life nje ya profession yako?
Sana.
Okay.
Mi naishi sana nje ya profession sana.
Okay.
Lakini kama nilivyosema, mimi nimechagua kuonesha mtandaoni my professionalism and my skills. Maisha kidogo labda mpira, lakini nje ya professional naishi, sio kwamba mi nafanya kazi 24/7, hapana.
Okay.
Nakuwa na muda na have fun na kwenda kuenjoy, nitaenda beach, nitaenda wapi wapi, nitaenda vacation, nitafanyaje na nitapiga picha. Mi napenda sana picha na vile tu sipost. Kwa hiyo kwa sababu siwezi kuposti, huwezi kupost kila kitu unakula, sijui unafanya nini.
Au posting of course. Nyingine ni memories tu zinakaa.
Yeah, lakini nakuwa na memories nyingi na nini na mara nyingi mi nikiwa likizo napenda kwenda kijijini kwa bibi yangu nikaenjoy, nikafanyaje, yaani nipate ile utulivu mzuri na nini, ama hata kama nisipoenda kijijini niende tu sehemu nitulie, nifanyaje hivyo, ama tu hata kama weekend moja nimeamua kwamba saa hizi this weekend sitafanya kazi, nahitaji tu kuchill, kupumzika na nini, lakini sasa sio I'm chilling this weekend nini nini.
Ukaishi huko kwa bibi, yes. Ziwekwe status, chilling, video call anyone.
No. Yeah, hapana.
Na tukimaliza kwenye mahusiano sasa, wewe ni kisa gani ambacho kishawahi kukutokea ambacho ilikuwa ni kama umenyooshwa vizuri kwenye mahusiano and then you can never forget?
Sidhani kama nimewahi kupata weird experience hiyo kwamba ambayo unasema hey, mimi hata na ex zangu tunaachana tu vizuri kwa amani.
Alright. Okay.
Mi napenda tu kuzungumza, tunaachana tu yani, kama masiara tu.
Kwamba yameisha,
Sasa bwana, let's end here. Kwa hapa tulivyofikia naona kama yani kama yani kuna namna kama just for good tu tupeane space basi, yeah.
mambo yaendelee tena. Okay. Hivi Imani, sasa kabla hujazungumza na vijana wengine ama vijana ambao wanatamani kufika hapo ulipo, unaweza ukatupa kidogo hiyo history, like umekulia kwenye aina gani ya maisha, mazingira yako na maisha uliokulia yana contribute kwa namna yoyote kwa namna ambavyo wewe ni hardworking right now?
Yeah, sana. Mimi nimekuwa kwenye familia tu ya kawaida. Mamangu ni Mbena wa Njombe, babangu ni Muhehe wa Iringa. Lakini niliacha kuishi na mamangu nikiwa na miaka 4 nadhani kama sio 5, then nikaanza kuishi na mamangu mkubwa Iringa. Kwa hiyo nadhani yale maisha ya kwa mamangu mkubwa yamenifanya niwe hivi nilivyo. Unajua kuishi na ndugu hauwezi kutritiwa sawa sawa kwa asilimia kubwa kama na watoto wake.
Na watoto wa ile nyumba of course.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi sana.
Okay.
Mimi nilikuwa nasoma asubuhi naamka, nikirudi shule kwanza kama ni jioni saa 10, mamangu mkubwa alikuwa mwalimu na mamangu pia ni mwalimu. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka shule jioni natengeneza maandazi, natengeneza na barafu, alafu pale nyumbani palikuwa na duka. Kwa hiyo akiita dukani, naacha nilichokuwa nafanya naenda kuuza dukani.
Unaenda kuuza duka.
Nikirudi nitatengeneza maandazi, nitatengeneza barafu ambayo kesho naenda nayo kuuza shule.
Okay.
Vitu vikiisha dukani, sometimes naweza nikarudi nikakimbia mjini kwenda kujumua vitu vya dukani, nirudi niweke dukani, alafu nitengeneze maandazi, nitengeneze barafu, nizifunge. Asubuhi nikiamka, nilikuwa naamka asubuhi mapema sana. Kwa sababu mimi napenda, yani nilikuwa smart tangu nikiwa mdogo.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuwa pia smart. Nitanyosha nguo zangu, nguo za wadogo zangu, kakaangu, watoto wale wa mama mkubwa na nini, nitazipanga hapo asubuhi nikiamka, nitafanya usafi, nitafanya yani zile shughuli za mtoto wa kike za kawaida, ufagie, sijui uandae chai, ufanye nini.
Okay.
Asubuhi na madeli yangu, shuleni, nitafanya biashara, nasoma, na namshukuru Mungu sikuwa, hiyo haikuwahi kunifanya nifeli.
Okay.
Nilikuwa nafanya vizuri tu darasani. Kwa hiyo nilipomaliza primary nirudi kwa mamangu Njombe nikasoma O-level shule moja inaitwa St. Gertrude Girls.
Fun fact ni kwamba headmistress alikuwa dada yake na mama yangu ambaye wanashare baba. Kwa hiyo alikuwa ni mama yangu mkubwa na alikuwa ananipenda sana sana sana.
Okay.
Kwa hiyo no wonder mimi napenda sana kupika na wewe Chika unajua. Kwa hiyo nimesoma shule za masista.
Yeah, of course. Okay.
Tulikuwa tuna naitwa Imani njoo. Kwa kukiwa kuna masherehe kuna nini, mimi ndo naenda kupika chakula kile cha mapadre, cha waseminari, ndo naenda kusave, nafanyaje.
Okay. All right.
Kwa hiyo ile pia ilinishape. Unajua masista wako very very sharp, alafu wako smart na discipline na nini.
Exactly.
Kwa hiyo tulikuwa tunafundishwa namna ya kutembea, namna ya kusimama, namna ya kufanya nini. Kwa hivyo ni vitu ambavyo pia vimenishape mpaka leo kuwa very sharp na nini. Kwa hiyo mimi nimeshazoea zile heka heka, nimekuwa nikiwa nafanya vitu vingi, nimefika sekondari hivyo napikia masista, nasoma, huku nilikuwa kiongozi wa TYCS, mimi ndo kiongozi wa kwaya, sijui misa, mimi ndo napiga mpaka takti shuleni, kanisani nini, huku kiongozi wa shule, yani hivyo vitu vingi.
Heka heka kashikashi za hapa na pale. Yes.
Then nimemaliza form 4 nikasoma advance Mbeya Sekondari. Form 5 na 6 ilikuwa tena hivyo hivyo, pale nilikuwa kiongozi huku sijui nini, yani mambo kibao, huku nacheza acrobatic, nafanya nini, kwa hiyo vitu vingi.
Mambo mengi. Ushazoea heka heka in short.
Then nikafanya jeshi Kigoma. Baada ya Kigoma nikaja chuo kikuu cha Dar es Salaam. Then wakati nataka sasa kuspecialize na mambo ya digital rights, ndio nikaanza kuchukua hizi kozi ndogo ndogo za online, za fellowships na nini, najifunza kupata knowledge zaidi. Kwa hiyo that's it, and naweza kusema kwa kiasi kikubwa sana maisha yangu ambayo nimeishi experience ile ya udogo, kwa sababu nilifundishwa kujitegemea tangu nikiwa mdogo.
Yes, tangu ukiwa mdogo sana.
Kwa hiyo nadhani hiyo pia imenishape. Sipo sana kwenye ule upande wa wasichana ama wanawake wengi wa kwamba lazima nipate nadhani labda pia hiyo na mi pia nimekuwa na watoto wa kiume wengi.
Slay queen fulani. Huyawezi hayo maisha. Yeah. Okay.
Kwa hiyo kuna kipindi mpaka watu wananiuliza, wewe kama tomboy unaonekana na nini?
What? Yeah.
No, but because nimekuwa sana na watoto wa kiume na ninamshukuru Mungu kwa hiyo experience, kwa sababu imenifundisha, sio kwamba na waandamani wasichana, lakini watoto wa kiume wako real sana.
Yeah, exactly.
Mkaka akikwambia bwana sikutaki, yani mimi na wewe ushikaji hakuna, ni ushikaji hakuna.
Wamenyooka.
Kwambia wewe ni mwanangu, yani unajua kweli huyu ni mwanangu, naweza kwa hiyo imenisaidia nadhani hata pia kujiamini, siogopi.
Ni damu yako. Yes. Exactly.
Yani watu wengi miwaga wananiuliza, ni wewe una confidence ya uogopi au ufanyi nini na nini na nini.
Una confidence.
Na hiyo kiukweli hata usumbufu wa kutongozwa tongozwa inanisaidia, inapunguza, kwa sababu mi huwezi ukaniogopesha eti kwa sababu umeniambia njoo nikutongoze.
Unapunguza. Yes. Okay.
Yeah.
Na kitu kingine ambacho watu wengi hawajui ni kwamba wewe sarakasi nyingi sana. Yaani wewe mwili wako unaweza uka twist in so many ways like yeah.
Yeah. Nikajikunja, nikafanyaje, yeah, ndio.
So hicho kipaji nilikionaga chuo kipindi kile cha this na nini.
Yeah. Ah, wewe umeona chuo.
Hichi kipaji ndo tumekiacha kabisa sasa hivi tumekuwa au kikitokea mara moja moja kimefanyika.
Mara moja moja nafanya nikiwa kwenye vitu vyangu vya kupumzika nimeamua, lakini I just do it for fun na sijawahi kufanya ili nipate pesa au vipi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda. Nadhani hiki kipaji nimekitumia sana jeshini kwa sababu nadhani nilikuwa mtoto wa kike peke yangu ambaye nafanya yani ile sana kindakindaki, wengine walikuwa wanajifunza. Kwa hiyo jeshini nilifanya sana, then baada ya jeshi kidogo nikafanya UD kwenye shughuli shughuli chache za shule na nini. Saizi ikitokea yani au tu nikikaa zangu nyumbani nimeamua leo nataka kujinyosha nyosha basi, lakini sio ile nichukue video sijui nionyeshe nifanyaje.
Yeah, it happens. Okay. Tutajitahidi kutafuta video jamani. Watu wa YouTube nyinyi ndo mnaweza mkaona, lakini hao wengine itakuwa ngumu kidogo. Anyways, tumepiga story nyingi sana Imani, na nimeenjoy sana.
Yeah.
Lakini mimi natamani uzungumze na kijana ambaye yuko na talent na natamani kufika ambako umefika wewe au hata zaidi ya hapo ambapo.
Nimpe hotuba tena?
Uzungumze naye. Sio lazima iwe hotuba, hata maneno mawili ya kuencourage.
Okay, mi ninachoweza kumwambia kijana kwamba miaka ni namba tu.
You can use that.
Watu wengi wanadhani kwamba ukiwa mdogo hauwezi kufanya vitu vikubwa. Mi kwenye tasnia ya uandishi wa habari sina miaka mingi, nimemaliza chuo 2024, 2024, lakini nimeweza kufanya, nimejitafuta mimi, lakini kikubwa zaidi jiamini, jua nini unataka, lakini tafuta kale kaniche kako. Yaani mtu akisikia Imani anajua kwamba yule ni mwandishi, lakini bwana yule mambo ya digital pale vile ndo vitu vyake.
Yes.
Kwa Ukitafuta huo utambulisho wako inakuwa rahisi, ila ni vizuri kufanya kila kitu, lakini ni vizuri zaidi kuwa na kitu ambacho kinakutambulisha, kwa sababu ukiwa hapa na pale watu wanashindwa kukuidentify. Utaenda labda miaka mitatu minne baadaye watu wanakuambia mbona yule kanjanja tunamuona kila sehemu na nini na nini.
Kila mahali, yes.
Lakini pia consistency ni muhimu, nidhamu na Mungu of course, kwa sababu kuna vita ambazo unapigana hata hujui kama unapigana.
Ndugu yangu, acha tu.
Yeah.
Anyways, nafikiri mmesikia vizuri, tulikuwa naye Imani siku ya leo na nafikiri mmesikia episode, I mean, story yake vizuri. Tunapatikana YouTube kama Femina Hip. Tafadhali msisahau kusubscribe, usisahau kushare hii story kwa mtu ambaye unaona itamvusha from one place to another, lakini usisahau pia kutufollow kwenye social media za kwetu, tunatumia Femina Hip, na story yetu hii inaruka kwenye digital platforms mbalimbali. Hapa nazungumzia Audiomack, Spotify, Boomplay, huko kote unaipata na unaisikiliza kwa uzuri sana. So usisahau pia kutufuatilia huko, kwa sababu kama nilivyowaambia, kwa mwezi tunatoa episodi 2 na zinakuwa ni za watu tofauti kabisa from different fields. So episode ya leo ilikuwa Imani ni mwandishi wa habari. You'll never know next episode atakuwa ni nani. Kwa hiyo get excited kwa sababu mambo mazuri mengi sana yanakuja. Shout out nyingi sana ziende kwa timu ya production ambao wamehusika, tunawakubali sana, lakini pia timu nzima ya Femina Hip ambao wamehakikisha kwamba inakuwa a very comfortable session, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kiko sawa. Shout out nyingi sana ziende kwao pia, Kastori, Mary pamoja na ABC. Tunawashukuru sana na ni nyinyi moja kati ya watu ambao mnafanya inakuwa ni urahisi sana. Makeup aliyehusika ni Victoria Charles, unampata Instagram kupitia username hiyo ya Victoria Charles. Mimi sina la ziada jamani, tutaonana tena next episode, na mimi naitwa Chika. Bye.
Story Yangu Podcast, utajifunza kitu.